Habari, naitwa Rehema Salum kutoka The Heart of Zanzibar News. Kama tulivyozungumza last time kwamba tutakuwa na video mpya inakuja na hatimaye leo hayawi hayawi na yamekuwa.
Yamekuwa.
Ehe, tulisema kwamba tutaenda Nungwi kama vacation na kama kuenjoy for holiday na kila kitu. Kwa hiyo ndo leo tumekuja.
Mhm. Mhm.
Yaani kusema ukweli tu ni kitu ambacho tulikuwa tunakitamani toka muda mrefu, lakini pia sehemu ambayo tushai decide kabla kwamba ipo siku tutaenda Nungwi.
Tunakitamani.
Wewe unaionaje safari hii?
Kwanza kabisa nzuri, nimepapenda.
Mm. Mhm.
Nilikuwa nasikiaga tu Nungwi Nungwi, leo nimekuja.
Mm. Eh. Maandalizi yalikuwa vipi?
Kwanza kabisa unajua maandalizi yalikuwaje?
Eh.
Tumetoka nyumbani kule.
Uh-huh.
Kwanza nilipokuwaga nasikia, nilikuwa nasikia ni mbali.
Mm. Mm.
Unakaa kwenye gari mpaka.
Eh, unakaa muda mrefu. Wengine wanasema sijui kuna kilima kupanda na kushuka, wengine sijui wanasema sijui kupo vipi.
Mhm. Kuna kilima. Mhm. Ehe. Kwa hiyo vile yani nilivyosikia kile kilima, maana kuna kilima fulani hivi, kila kilima yenyewe kuna kifahamu eh?
Ehe. Mm. Eh, wapi Kizimkazi wale.
Ehe. Eh.
Eh.
Kile kilima, si unaona jinsi ukipita hivi unashuka.
Mm.
Kwa hiyo kuna mtu alituambia kuwa kuna kilima. Kile kilima kwamba ni zaidi ya kilima Nyege.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa na assume ni kwamba unashuka fwa unakuja unabinuka.
Unapanda unashuka. Ehe.
Mhm.
Kwa hiyo kuna vitishio kumbe vilikuwepo.
Mhm. Kwa hiyo nikasema kwa hiyo nakuja lakini huku nasema jamani, nakagua kilima.
Aha. Mm. Mm.
Yaani kuanzia mwanzo mpaka tunafika mimi nilikuwa nakagua kilima, sema la ukweli.
Mm.
Hicho kilima ni kipi? Hicho kilima ni wapi? Lakini sijaona kilima hata.
Hatimaye tumefika.
Hatimaye ni tumefika. Ni kuzuri, kuna wageni wengi sana.
Eh, Nungwi ni pazuri.
Yaani ni sehemu ambayo ukifanya utalii unaenjoy.
Yaani ni sehemu ambayo kuna yeah, ni sehemu ambayo yani ni sehemu nzuri tu kwa utalii.
Ehe, kabisa kabisa.
Mhm. Sehemu nzuri sana kwa utalii. Cheers, shoga yangu. Yeah, kwa hiyo kama tulivyosema, Nungwi ni pazuri sana, alafu ni sehemu ambayo tulikuwa tunaitamani kwa muda mrefu.
Mhm.
Kwa hiyo uwepo wetu hapa ni kama tuna furaha kubwa kuwepo hapo.
Mm. Mhm. Alafu kingine nilichokumbuka, walikuwa wanasema kwamba sehemu ya Nungwi unatakiwa utenge siku zako, huwezi ukaenda na kurudi.
Mhm. Mm. Ah, unajua yale ni maneno ya watu. Kwa hiyo cha msingi kama hivyo umeambiwa inabidi labda ufanye kama practical uone inakuwaje.
Mhm.
Maana sisi tulivyokuwa tunaambiwa na tunavyoiona sasa Nungwi ni vitu viwili tofauti.
Mhm. Tunavyoiona ni tofauti.
Mimi napenda sana kuwajuza watazamaji wetu wanaotufuatilia kwenye The Heart of Zanzibar News kwamba wazidi kutufuatilia kwenye chaneli yetu kwa sababu tayari tushafika huko, kwa hiyo tunatarajia kufanyika kwa interview nyingi nyingi na kuweza kuelezea mambo mengi, kwa sababu wewe unatamani nini?
Mhm. Mm.
Yaani unatamani kukiona nini huku Nungwi? Labda sunset labda au labda kuna
Kwanza kabisa nataka nione ile sunset, nishuhudie kwa huku Nungwi inakuwaje, sunrise inakuwaje.
Mhm. Mhm. Inakuwaje?
Alafu kuna lile liboti la kwenye maji, lile pikipiki la kwenye maji,
Nipande.
lile pikipiki la kwenye maji nataka ni kwa huko hivyo, sitaki kwa huko, kwa hapa hivi kwa Nungwi kuthibitisha vilivyomo vimo.
Eh. Kwa Nungwi kwa sababu mimi nataka kuthibitisha sasa. Ehe, kwamba yeah, yes, hivyo yani.
Ehe, nataka tuthibitishe.
Mimi nimependa bichi za huko. Yaani kwanza zimechangamka.
Ukiachana kumechangamka.
Yaani hazipo bored kwamba unaweza ukakaa yani sehemu ambayo yani kama njia tu unapita kwa sababu Yeah.
Mhm. Unapita. Alafu kingine huko Nungwi kuna population kubwa.
No.
Ukiachana population ya watu na majumba na nini ni kubwa, tofauti na huko, yani kumepeana, unatembea hapa na hapa hivi na hivi.
Mm. Eh, kukubwa. Kama yani kupo yeah, sehemu nyingi zinakuwa kama na bush bush sana.
Ehe, za bush kumechangamka, yani kuna yani wewe hivi ukikaa hapa hivi Dar es Salaam nje nje
Eh, lakini huku kumechangamka. Kupo kama mjini Dar es Salaam. Eh. Ah, nje nje dada, kwa sababu unakuwa ni kumechangamka sana for sure. Ni sehemu nzuri.
kumechangamka.
Jamani, tunawakaribisha sana muweze kutufuatilia. Tupo Nungwi sasa for holiday na interview mbalimbali. Nipo na rafiki yangu, karibu
Ndio, asante sana. Ulikuwa na mimi Mwanaidi Munisi, mwenzangu ni Bi Rehema Salum. Kwa heri, tutaonana tena katika kipindi kingine.
na wakati mwingine inshallah.
Asante.
Chukua tugonge cheers. Cheers.